Kama tunavyoona hii tishari nayo ambayo iko karibu mbali wa kama kilomita 1 kule ambapo kivuko chetu kinasimama, ilisukumwa hadi ikavunjika kiasi kwamba imesukumwa mpaka nchi kavu. Sasa tishari hii inahitaji kufanyiwa matengenezo kwa sababu imepasuka na mafundi ndio wako njiani wanakuja. Kuharibika kwa hii tishari kunasababisha moja kati ya vivuko vinavyofanya kazi kati ya hapa Mafia na Nyamisati kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya muundo wake. Kwa hiyo kivuko pekee kinachofanya kazi ni MV Kilindoni. Sasa kidogo hii imeleta changamoto kubwa na abiria ni wengi.
Kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kuvuma kisiwani Mafia, ambapo umeweza kuvunja nyumba za wananchi pamoja na kuharibu miundombinu ya umeme. Pia upepo huo umeleta athari kubwa upande wa usafiri kutokana na kuvunjika kwa tishari ambalo linatumika kupandia abiria. Kutokana na kutokea kwa kadhia hiyo, abiria wamekuwa wakiongezeka kwa upande wa Nyamisati na Mafia kutokana na kwa sasa kutumika kwa meli moja MV Kilindoni ambayo haiwezi kumudu abiria wote na kupelekea baadhi ya abiria hasa wanaotoka Nyamisati kwenda Mafia kutumia vyombo visivyo salama, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Kumeanza kuzuka mtindo wa watu wasio na nia njema kuanza kuchukua abiria kwa siri kwa vyombo vidogo vidogo. Hata jana tu tarehe 20 tulishuhudia upepo mkali sana ukivuma kwenye kisiwa chetu. Natoa tahadhari na naomba vyombo vyetu vya usalama vihakikishe hasa nasikia sehemu ya Nyamisati ndiko vivuko hivyo vinakoanza kutokea na kuzunguka kwenye visiwa vya mbalimbali na kutokea kinyume na taratibu zilizowekwa za bandari.
Kutokana na kuwepo kwa tatizo hilo, mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo amewataka TEMESA kutoa taarifa kwa wananchi juu ya ratiba ya usafiri ili kuepusha msongamano wa abiria pamoja na wale wote wasio na safari za lazima kusitisha ili kuepuka adha zisizo za lazima.
Watoe matangazo, TEMESA watoe matangazo kwa wananchi maeneo yote, na nimesema hata viongozi wetu kule kata kwenye vijiji wabandike matangazo ili wananchi wasisafiri kutoka mbali na kuja kukuta kwamba meli haipo. Matangazo yatolewe kote. Na mimi nichukue nafasi hii vile vile kutoa taarifa hii kwamba kwa sasa jamani, kuna tatizo, kuna changamoto ya usafiri. Tunaomba sana safari ambazo sio za lazima zisitishwe.
Shafii Saidi ni mmoja kati ya wanaolishughulikia tishari hilo, hapa anatoa ufafanuzi zaidi.
Jambo la kwanza, ile meza ambayo inakaa ngazi ya kushukia imekatika. Pili, chini bagi yenyewe imepasuka. Kwa hiyo nadhani kwamba mafundi itabidi waje washughulikie kuziba pale chini na kurekebisha ile ngazi ambayo ya kupandia na kushukia ili lirudi katika sehemu yake husika